Yes, bana, kutoka ndani ya dimba la Azam Complex leo Oktoba 1 mwezi wa 10 mwaka 2023 ni mechi nyingine ya marudiano ya michuano klabu bingwa barani Afrika, ni CAF Champions League. Ni Simba wakiwa nyumbani kuweza kukaribisha Power Dynamos kutoka kule Zambia. Mechi iliyopita walitoka sare ya magoli 2-2, leo wamesema unyama ni mwingi hadi makundi. Mbele yako unavyoona ni watu wenyewe kutoka, wanasema ni watu wa moja duniani, hamna wengine kabisa, all the way from USA, a town ya Arusha. E bana, wazee yetu yetu, au sio?
Haikatade ni mzuka.
E bana, baba haikatai, wanakuita nani?
Yetu yetu. Baba mkanye mwana Mr. Kurdonyo. Wadudu wa kaskazini.
Naelewa wadudu wa kaskazini, naelewa mimi, nawafuatilia sana.
Ndo kama sisi hapo wadudu tuko kila mahali.
Hivi style yako mwanangu inaitwaje?
Hii ni baba mkanye mwanao, sio alama ya kuuliza. Hii hapa. Ni baba mkanye mwanao.
Kwa wapi imegharimu shilingi ngapi hapo?
Hii ni kama 300,000 tatu tatu.
300,000 tatu tatu. Na maana 900,000 hiyo. Miwani hiyo.
Hii miwani ni 50,000.
Kwa 50. Unaona kinalia kibakozi nini?
Kibako yenye si uhakika hapa mshamba hawezi elewa. Akisoma hapo nyuma ni uhakika yani.
Uhakika.
Hapo nyuma ni style ya mikizo.
Au sio? T-shirt inaendaje? T-shirt mwanangu inaendaje?
Hii t-shirt yenyewe ni kama 250.
250. Alafu naona kuna kinchuka fulani hivi hapo.
Hapa ni hakika yenyewe mapigo ya 300,000 tatu tatu yani.
Sasa babangu hapo chini si ndio wewe imeisha hiyo.
Hapo tangulia nakuja.
Tangulia.
Nakuja.
Mandukula tunaita kule kwetu bwana.
Mandukula kama yote.
Samunge nini hao wapi?
So Samunge hii kila mahali yani hapo mtaani hakika. Ndo hapo akuzidi.
Bwana baba nakuja kwako sasa. Naona mwanangu wewe, hii ni bareti bwana, au sio?
Hakika.
Inaitwaje?
Ase mbaya ni mbaya, mnaga nzuri mbaya fulani mbaya hiyo.
Sasa mwanangu uchome najua.
Asa hapa yenyewe tunaelewa yenyewe wadudu kama ni gani. Kidote sisi tunavungiaga tu yenyewe hamna bera kwenye bero. Hakika.
Mwanangu hiyo mjusi hapo shingoni hapo.
Aya,
Imekosti shilingi ngapi mwanangu?
hii hapa hivi kama 450,000 hii ni kisnake nyoka wa shingoni huyo.
Kibakozi hicho.
Hiki bagondo ukwisha si 450,000 madini chuma sina ni gani tena? Hii ni hakikake.
Alafu tunakuja madogidogia hapo.
Hapa baba yako yenyewe ndo hii ndo mambo mbaya. Hapa chali yangu mimi nilimsokota akanibariki yenyewe 350 sinaelewa.
350.
Ni hakika.
Kibao nali madogoli hiyo.
Hii dogi dogi mbua mbua sina na ni gani?
Tukija ni aje kwenye mandukula hapo.
Na wenye hii bwaku bwaku kuliko hiyo baba yako yenyewe teke ukuta hii. Hii hapa mimi nilikuwa raka 450 yenyewe kiroshada. Alinibariki chali yangu yenyewe akaamua nishushie shushie paka kwenye hiyo base. Unaona yenyewe baba yako namba yenyewe ni hakika.
Sasa mimi nataka kujua wewe ni Simba au vipi?
Hakika mimi ni Simba, mimi ni mnyade.
Mnyama.
Hakika.
Mnyama ni mwingi.
Wazi.
Bana leo mcheza na Power Dynamos, pengine ushindi leo bana, mna imani na magoli mangapi leo?
Asa leo kama kawaida suna ni gani yenyewe leo ni bero tunawapiga viwili. Hakika.
Au sio?
Hakika bwaku.
Wananifunga leo na nani? Wanaofunga?
Yaani hapo leo yenyewe tunampa yenyewe ni aje? Moses Phiri kuisha.
Mzee wa salute.
Hakika. Mzee wa saluti.
Mwingine?
Sasa hapo yenyewe Luis Miquissone yenyewe hakika bwaku yenyewe chali yangu sana huyo. Alafu kuna huyo aitwa ali nani alikaa simu chali yenyewe anadaka hadi ni gani? Hadi buti yenyewe nikimrushia ni hakika anadaka huyo chali yangu simkataagi huyo nyoka.
Na mna kipa sasa hivi mzungu.
Sasa kuna nini tena sasa? Mambo nakuisha yani leo ni yeye kwenzi jabali madaga kuzidi.
Au sio?
Kwisha.
Baba, kwako sasa wewe ni Simba au ndio hivyo Yanga?
Mi yani sikoko kwenye timu yoyote, yani mi nikoko yani kwenye upepo unakoenda.
Wewe kama wewe.
Mi upepo unakoelekea ndo uko naelekea.
Wewe kama wewe.
Mi sinaga timu.
Wewe kwa haraka haraka leo Simba hapa anashinda magoli mangapi leo?
Simba nikimfikiria anaweza akashinda hata 5 hata 6.
5 hata 6.
6 yenyewe ni uhakika. Hakika sasa anatoboa hata 7 yenyewe mtu anakula wiki.
Vipi sasa leo watakaofunga na nani ambao unawaona sana?
Atakayefunga mimi hata siwajuage yani wasabi. Yani hawa watakayefunga mimi siwajuage.
Au si mshabiki au ndio hivyo umesema?
Mimi ni mshabiki yenyewe nafukuziaga tu moto ikilia ni huko huko naifukuzia.
Au sio?
Mimi siwajuage hata majina wao.
Kombe timbalini aje hapa Dar es Salaam.
Tumetimba hapo juzi kati Dar es Salaam yenyewe. Tumekuja na upepo tu wake suli suli paka huko.
Bana mimi nataka tufunge kistaili bana. Kwa hiyo bana leo mechi ya Simba yani Leo makundi wanaingia.
Sababu ni gani yenyewe, staili ni gani yenyewe si hakika. Ni wazi.
Natimba kabisa.
Hapo nambati hapo kati.
Vipi jana mechi ya jana uliangalia watani wenzenu Yanga?
Ah, sijawadere yenyewe si washamba yenyewe tunaelewa tena.
Shamba wapi wekiwa jana wamesema ndio hivyo, yani wao ndio hawastahili kuingia ni makundi. Nyani ndio hivyo kwa sababu mmekuwa mkiishia sana ranli hatua makundi robo finali. Wao ndio kwa yani wameandika historia ni kwa Tanzania nzima na Afrika.
Sasa sisi tunawapiga gete hao machali, kwani kuna nini tena kwani? Hapo leo si lazima tuwasumbue kwanza, yani leo yenyewe watadata leo, yani magoli tutakawapiga hao washamba. Hawataka wabilivu maswala yani.
Kwa jana vipi sasa? Na maana ni kwa sababu ile timu labda kwa ndio wanasema kwa sababu kule kwa kuna vita pengine ndio hivyo tu wamepata kitonga.
Hata baada si walilegezewa wenyewe machali na wenyewe wasije dogonya ili kwamba wenyewe style ni gani kwamba wanacheza sana. Leo ataona leo wajuba wanavyopari kiroho mbaya. Wajua kwamba wenyewe mbaya ni mbaya, mna nzuri mbaya kwa wakuu.
Wenyewe mnasema wenye nchi, wao wanasema timu ya wananchi.
Sasa wenyewe sisi wadudu na wadudu pamoja na Simba, ni wadudu na Simba ndio kitu inaenda. Wadudu bila Simba haiendi wazi. Hakika.
Kwa hiyo leo unawaambiaje leo kwa haraka haraka neno moja kwa wachezaji wa Simba kuelekea mchezo wa leo?
Ah, leo mimi machali zangu wenyewe sinawapa magwara kuzidi wenyewe hapo hapo ground leo wenyewe wasifanye mauzembe. Lazima leo tuipe hata wenyewe Simba wenyewe heshima yake kiroshada.
Kwa hiyo leo sasa mkitoka hapa ni maana moja kwa moja Chuga.
Sisi tulikuja na bike yenyewe kwa kisulisuli mpaka la hapa ni aje.
Sasa maana hivi afu zile bike unajua zina nani sana zile zinawafyeka sana bana. Kwa hiyo nenyewe ni amuogopi mpaka sasa hivi.
Swala la kudansa si hatu sababu wenyewe wadudu kama wadudu muda wote tunadansa. Yaani swala la kudansa si wadudu watu wazagi hiyo maswala. Sababu naelewa sasa yenyewe mdudu hawezi ishi miaka mingi. Mdudu anaishi yeye anakuja na kupotea, anazuka na kupotea. Kwa swala la kudansa si yenyewe ni hakika, si wote marehemu watarajiwa watu wazi hilo swala. Hakika.
Neno moja kwa machalia ambao wanakutazama sasa hivi wako Chuga.
Huyu ama nyoka kama mnavyonderi hapa ni gani? Wadudu tunawakilisha yenyewe hapa Bongonyo. Hatuwezi wakurogea kitu wote, washamba wanaelewa. Dar es Salaam wanaelewa yenyewe maswala. Msiwaze machali zangu, chekini bole yenyewe waka kushinda tunashinda. Hamna raia anakuroga kitu wote.
Tukija kwako baba.
Mimi na sisi tuko hapa Masaro tu wenyewe machali wa kaskazini. Si tumesha
Mita gani pale sasa hivi? Mita gani pale? Mita gani unatokea mita gani?
Mitani ya kutosa nini kitaja hapo
Sanawari, Majengo, Kaloleni wapi?
Hapo hapo ni ololo yenyewe moja moja, ololo ni mbaya tu. Hapo ni machali kama wote, alafu wenyewe tumekuja wadudu Dar es Salaam kusupport harakati. Wazidi tu kutuangalia kila mahali kwa sababu wenyewe huku ni tunaleta fedha, yani wataelewa tu watalii wa Dar es Salaam wenyewe watatuelewa kwa kuchelewa.
Au sio?
Ajeka kaskazini. Hivyo tu.
Mko tu wenyewe wenyewe.
Tuko si kama sisi tumekuja kuwakilisha wadudu. Ikiwa mbaya tunaliza simu. Wanakuja
ni gani? Wadudu kama 3000 hivi. Yaani hapa yetu tumewakilisha tu Waberu. Ila yenyewe Waberu ni hakika tunasumbua ile mbaya au 280 wakitimba la hapa ni hapo ni gani? 299 98. Wakiingia hapa yenyewe si mbaya kubwa yenyewe, ila si yenyewe si wenyewe Waberu tunahakikisha hapa ni gani ya yeye, hamna raia anakuroga kitu wote. Hakika.
Alafu Chuga wenyewe wanaonekana watu wanaogopa sana, ni wauni nini wakorofi.
Sasa si style ni gani unaweza kuingia kwenye gari yenyewe raia akataka achomokee dirishani. Ila sasa yenyewe si hakika tunaelewa tena. Tunawatuliza na pia ikawa kutulia yenyewe nyama ziko chini acha mawenki. Na wanaelewa yenyewe style ni gani.
Mwanangu na mama.
Sasa mama nini asema hata masuala ya kubembelezaga mimi sinaga hayo maswala. Mama kwa issue gani?
Basi ndio hivyo bana, huwezi kuishi bila peke yako.
Sasa yenyewe si ni wadudu shabu, si ni wadudu. Yaani tunaishi popote yani. Swala la kuishi na mama sijui kwa swala lipi yani sasa hivi. Mama sasa hivi yenyewe swala la kubembeleza mimi siwezagi hiyo maswala yani.
Kila mahali yenyewe zinakushobokea. Alafu yenyewe zikikushobokea ni mbaya tu na staili aminifu na wakatia. Kiroho mbaya.
Bana ina kweli bana.
Kwisha.
Unyama.
Haina dedi dingi yangu wenyewe ni mbaya tu.
Yes bana, nilikuwa na wadudu kutoka kaskazini kama unavyoona mbele yako, wakiweza kutamba, wakiwapa ushindi, wakiwatakia kila laheri timu yao Simba Sports Club, wakisema kwamba wamekuja kuwakilisha wadudu kutoka kaskazini, na wapo hawako peke yao tu, wako kama 280 hivi, au sio? Wewe ubishe na kati wenyewe washasema. Mleto mwana michezo wako aliwata Super Defense kuniita official Mutra Msonwaji kule Instagram, Facebook, Twitter, napatikana kama hivyo, au sio? This is Mashushi TV, the brand of style. Nilikuwa na wadudu kutoka kaskazini, au sio?
Over.